Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Lakini pia kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanakuja kutokea kwenye kona za michezo, burudani, lakini pia siasa kwa mbali, vyote unavipata hapa bila kusahau makala. Kwa hiyo ukiweza kubonyeza alama ya subscribe, umetupa nafasi sisi au umejipa nafasi wewe ya kuweza kupata video pale itakapokuwa imewekwa kwenye Bongo Fasta. Lakini pia ukibonyeza alama ya kengele, hapo ndio unajipa nafasi ya kuweza kupata ujumbe kwa mtindo wa notification kwamba kuna video imeweza kuwekwa Bongo Fasta, utatumia ujumbe na moja kwa moja utaweza kuingia na kuitazama. Sasa kwa wiki nzima hii hapa kumekuwa na drama kuhusiana na hali ya Rayvanny pamoja na mke wake Fahyvanny, kuhusiana na kile ambacho watu wengi wanahisi ni kwamba kutokana na picha ambazo Rayvanny alizipiga au kutokana na kile ambacho kilionekana kwenye video ya I Love You, ambapo Rayvanny alionekana yuko karibu sana au wako karibu kimahaba na video Vixen iliyopo kwenye hiyo nyimbo, na interview nyingi sana ambazo walifanyiwa walisema ile ni kazi tu na vitu kama hivyo, lakini haijaonekana hivyo kwa upande wa mke wake pamoja na familia ya Rayvanny, ambapo inaonekana hawako sawa kwa hivi sasa, na stories zilianza kusambaa kwamba wameachana na vitu kama hivyo, japo hakukuwa na confirmation, na watu wengi wakawa wanahisi kwamba inawezekana hii ni kiki, kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia kwamba wameachana au sio mara ya kwanza kusikia kama wamegombana. Kwa hata mwaka jana iliweza kutokea issue kama hii hapa, na watu wengi sana wakawa wameona kwamba inawezekana ni kiki au inawezekana ni issue ya kawaida tu, lakini Rayvanny inaonekana kabisa amechoshwa na hili swala la watu kudhani kwamba hili swala linaloendelea kwenye familia yake kama kiki, ameamua kulipeleka kwenye next level, na kama ilivyo kawaida ya watu wengi au kapo nyingi za watu maarufu hivi sasa wamekuwa wakiyaweka masuala yao kwenye mitandao ya kijamii na ili kuweza kupata comments na vitu kama hivyo na kupata maoni mbalimbali ya watu, lakini pia ili kuweza kuprove vitu mbalimbali ambavyo watu wamekuwa wakiviongea. Sasa hiyo issue pia imeweza kutokea kwa Rayvanny kwa sababu kupitia mtandao wake wa Instagram ameamua kuposti screenshot ya chat ambazo inaaminika kwamba alikuwa akichati na mke wake au alizotumiwa na mke wake kwenye mtandao wake wa Instagram, akawa ameziweka pale, lakini pia akawa ameandikwa na caption. Na chati hizo ukiweza kuzisoma zinasomeka kwamba kwenye message ya kwanza iliandika hesabu mimi na Jay ama Jay amefariki kwenye maisha yako, na message iliyofuata iliandikwa I will fight na nitashinda. Lakini message iliyofuata nyingine alisema sitokosa pesa ya kula, na message ya mwisho kwenye screenshot hiyo iliandikwa ila mimi na Jay hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hizi ni message ambazo watu wengi wanaamini au na sisi wengi tunaamini kwamba ni message ambazo zimetoka kwa mke wake Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina Fahyvanny kwenda kwa Rayvanny, na hii imeonyesha kwamba kuna ugomvi kati yao na kwamba mke wake huyu ameamua kuongea moyoni kwamba hatoshindwa maisha hata kama ataondoka kwa Rayvanny na vitu kama hivyo. Lakini unaweza kuwa unajiuliza kwamba Rayvanny ameandika nini kwenye posti hiyo hapo. Kupitia posti hiyo hapo Rayvanny aliandika, nimekuwa na kuheshimu miaka yote tuliyokuwa pamoja. Kuna mengi tumekoseana na tumesameheana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakwambia hayatakusaidia. Na kuheshimu na naiheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you. Still love my family na kutakia maisha mema. Na huu ndio ulikuwa ujumbe wa Rayvanny kwenye hiyo screenshot ambayo alikuwa ameambatanisha nayo, na inaonekana kabisa hapa kwamba Fahyvanny ameamua kuondoka nyumbani kwa Rayvanny, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba ameondoka na mtoto, kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana. Lakini pia Rayvanny mwenyewe amesema bado anaipenda familia yake na kwamba inawezekana kwamba huyu mwanamke pia alikuwa anapenda maisha ambayo Rayvanny anadai kwamba alikuwa akimshauri siku zote kwamba hayatamsaidia. Sasa bado hatujafahamu kwamba maisha haya ni maisha ya aina gani ambayo Fahyvanny alikuwa anayataka au ni issue gani ilikuwa ikiendelea kati yao, kwamba kila mmoja hapa anaonekana anamuona mwenzie ana makosa, kwa sababu ukitazama message za Fahyvanny alizomtumia Rayvanny inaonekana kabisa aliondoka kutokana na vitu ambavyo Rayvanny amevifanya kwa jinsi ambavyo tunaziona hizi message. Lakini pia ukitazama kile ambacho amekiandika Rayvanny inaonekana moja kwa moja kwamba Rayvanny anajiweka kwenye upande ambaye hana kosa, na ndio maana ameamua kuposti hichi kitu kwenye mtandao, na ndio maana ameamua kushare na watu ili waone kwamba yeye amelaumiwa kiasi hicho. Lakini watu wengi wameumizwa na kauli za mke wake Rayvanny kuandika kwamba Rayvanny ahesabu kwamba mtoto wake Jay amefariki au mke wake amefariki, kwamba familia yake haipo tena maishani mwake, maana yake awasahau moja kwa moja. Kitu kama hichi kimeweza kuwaumiza watu wengi sana, na wamejiuliza ni maneno gani haya ambayo Fahyvanny ameamua kuandika, angeweza kuandika kitu chochote. Lakini pia kwa upande wa Rayvanny watu wanajiuliza kwamba nini chanzo mpaka mwanamke aondoke, kwa sababu hawezi kuondoka tu bila sababu yoyote. Kwa hiyo inawezekana kuna jambo fulani limetokea na ndio maana mwanamke wake ameamua kuondoka. Lakini pia sio Mashabiki tu peke yao ambao wameweza kuchukizwa na tabia hii ya kuweza kuposti vitu mtandaoni. Hata Romy Jons ameweza kupost kwenye sehemu ya comment kwenye posti hiyo ya RAYVANNY akaandika kwamba sasa mpaka mchati huku kaka, akimaanisha kwamba inakuwaje mpaka issue hizi unaanza kuzileta kwenye mitandao mpaka watu waone na vitu kama hivyo, mngeweza kuyamaliza wao wenyewe. Lakini pia comment za watu wengi sana wanamlaumu Fayvanny wakisema kwamba amechezea bahati, wengine wakidai kwamba ameshindwa kuvumilia mambo ya msanii RAYVANNY kwa sababu wasanii wanazingua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo drama zimekuwa nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba mke wake RAYVANNY ameondoka, na hiyo iko confirmed kutokana na hizi post. Na RAYVANNY mwenyewe ameweza kusema kama ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you, still love my family. Na tukiangalia kwenye ujumbe hapa, RAYVANNY bado naye inaonekana kama ana kitu moyoni, kwa sababu amesema bado anaipenda familia yake kwa ujumla, lakini angeweza kusema kwamba nakupenda mke wangu au kitu kama hicho, ingeonyesha bado yeye anamuelewa mke wake. Lakini kwa sababu issue hii hapa ametaka kuiweka kwenye upande ambao yeye amejiondoa kwenye makosa, lakini pia hajataka kuonekana mbaya kwamba hilo swala amelifurahia, ameamua kuandika bado anaipenda familia yake. Kwa hiyo swala pia la kuandika na kutakia maisha mema inaonekana pia kama amekubaliana nalo hivi na hajataka kuliumizia kichwa. Hii inatufanya tuamini kwamba inawezekana huu sio ugomvi wa leo wala wa jana. Kwa hiyo inawezekana hii kumbe ni issue ambayo imekuwa ikiendelea kati yao kwa muda mrefu mpaka mtu amefikia hatua ya kuondoka. Maanake wamejaribu kusolve, imeshindikana, wamejaribu kuweza kukaa vikao na vitu kama hivyo ambavyo imekuwa ni kawaida ya familia nyingi kufanya pale matatizo kama haya yanapotokea. Kwa hiyo bado chanzo halisi hatujakipata kwa sababu RAYVANNY kwenye screenshot zake hajaandika nini hasa ambacho mke wake huyu amekimind au ambacho hajakipenda. Ameandika tu zile ameposti zile chati tu ambazo mke wake amekuwa akilalamika au akisema au akimtupia lawama RAYVANNY kwamba ataondoka na ahesabu wamekufa. Yani kifupi akisema kama RAYVANNY hawakome hivi au hawasahau kabisa, kitu ambacho haiwezekani kwa mtu ambaye unakuwa ulishaishi naye lakini pia una mtoto naye, ni kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekana kabisa Fayvanny alikuwa na hasira, lakini pia RAYVANNY kuonyesha kabisa kwamba akimtakia maisha mema ni kwamba mwanamke huyu ameshaondoka kabisa nyumbani, sio kwamba anataka kuondoka, kwamba ameshaondoka na hayupo, lakini RAYVANNY ameamua kusema tu kwamba bana nakutakia maisha mema. Kwa hiyo kifupi, inawezekana kutokana na posti hizi kwamba wameachana. Kwa hiyo isiwe mapema hivyo kusema kwamba wameachana, lakini kutokana na kinachoonekana hapa ni kwamba kweli wameachana. Kwa hiyo tuendelee kusubiria kwamba je, kutakuwa na lolote? Je, familia zitaingilia kati na watarudiana au nini kitaendelea kati yao? Lakini ukioshaona mambo yameshafikia hadi huku mtandaoni kuwashirikisha watu ambao sio familia, ni mashabiki tu, inakuwaga ni swala kubwa zaidi. Lakini pia kwa watu wengine wanahisi labda hii ni kiki, kwa hiyo let's wait na tusubirie kama ni kiki. Lakini wengine wanasema kwamba haiwezi kuwa ni kiki kwa sababu wasingehusisha kwamba mtoto kufariki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi na watu wamekuwa wakiongea maneno mengi. Tuendelee kusubiria, na ili kama unataka kufahamu nini kitaendelea, tafadhali naomba ubonyeze alama subscribe hapo Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Lakini pia kama una maoni yako, sehemu ya comment ndio sehemu ya kujidai, unaweza ku drop maoni yako pale. Lakini pia tuambie, je, unahisi nani atakuwa na kosa hapa, au unahisi RAYVANNY kuweza kuposti vitu kama hivi amekosea au yuko sawa? Kwa hiyo ukishatoa maoni yako, basi endelea kutazama video nyingine ambazo ziko hapa Bongo Fasta.